Tendo la ndoa huaminika kuwa miongoni mwa mambo ya kale zaidi duniani. Bila shaka binadamu hawangeendelea kuwepo bila kujamiana, yaani kutwangana tu. Lakini jinsi jamii mbalimbali zinavyoshiriki katika tendo hili pamoja na imani zinazohusiana na tendo hili ni tofauti kutoka eneo moja hadi jingine duniani. Tukiangazia maeneo mbalimbali duniani, kuanzia sababu ya Korea Kusini, watu kukataa kuzaa, watu wanaocheza na mafutaha makwapani na itikadi nyingine za kushangaza duniani. Wahawaii wa asili huwa na majina ya viungo vyao vya uzazi. Katika utamaduni wa watu wa jamii ya Hawaii walikuwa na abudu na hata kubandika majina ya kupendeza viungo vyao vya uzazi. Wote bila kujali kama ni mtu wa kawaida au familia ya kifalme, kila mmoja alikuwa na jina lake maalum ya kiungo chake cha uzazi. Wakati mwingine wangetunga hata wimbo wa mashairi. Mashairi haya yalikuwa yanaelezewa kwa kina kiungo husika hadharani. Dr. Milton Diamond, mtaalamu wa utamaduni wa ngono wa wakazi wa Hawaii kabla ya kuingiliwa na wazungu, anaelezea jinsi Malkia Liliuokalani alivyokuwa na wimbo wake, ambapo alikuwa anasema kiungo chake kilikuwa na chachawa, kwamba kilipenda kurukaruka juu na chini, kilikuwa kina dinda dinda tu. Kumbuka hivyo ni viungo vya uzazi, hapa kimaanisha kilikuwa kina dinda dinda huyu malkia. Kididi kidansi kidansi katika mduara. Wajapani hawashiriki tendo la ndoa sana. Japani ni taifa jingine ambalo linashuhudia kushuka kwa kiwango cha watoto wanaozaliwa. Matumizi ya mipira, kondomu, tembe za kuzuia kushika mimba na visa vya maambukizi ya magonjwa ya zinaa vyote vinashuka. Kunio Kitamura, ambaye ni mkuu wa chama cha uzazi wa mpango mjini Japan, anasema ufafanuzi wa pekee wa kuelezea hili ni kwamba Wajapani wameanza kupunguza ushiriki wa tendo la ndoa. Ripoti ya hivi majuzi ilibaini kwamba idadi ya wanandoa ambao wanaishi pamoja bila kushiriki tendo la ndoa imeongezeka sana Japan. Hakika ingekuwa Afrika, basi watu wangetimuana. Theluthi moja ya wanaume wa Japan walisema kuwa huwa wanachoka sana kiasi cha kutokuwa na hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Robo ya wanawake walisema huwa hawafurahii tendo la ndoa. Utafiti mwingine uliangazia vijana wa miaka kati ya 18 na 34 na kubaini kwamba idadi ya mabikira imeongezeka sana katika muongo mmoja uliopita. Kwa maana ndogo huko bikira ni nyingi sana, ni za kutupa. Asilimia 45 kati ya waliohojiwa kwenye utafiti huo walisema hawajawahi kushiriki ngono. Wanawake wa Korea Kusini hawataki kupata watoto. Kwa wastani mwanamke wa Korea ya Kusini anatarajiwa kujaliwa watoto 1.05 maishani mwake. Lakini taifa hilo linahitaji kiwango cha watoto 2.1 kwa kila mwanamke ndipo kudumisha uthabiti katika idadi ya watu nchini humo. Kiwango hiki ni maradufu ya kiwango cha sasa. Ili kujaribu kutatua shida hiyo, serikali imewekeza mabilioni ya dola katika kampeni ya kuhamasisha wanawake wazae, lakini kiwango kimeendelea kushuka. Huenda ikawa inatokana na kupanda kwa gharama ya maisha na gharama ya kuwalea watoto. Lakini pia huenda inatokana na muda mrefu ambao watu hufanya kazi kwa siku nchini humo. Kwa kuwa wanawake ndio bado hutegemea kukidhi mahitaji ya mtoto na kushughulikia malezi yake, kupata mtoto kuna maana kwamba mwanamke atakosa kuangazia kazi yake, na wanawake wanakataa hilo. Urusi kuna siku ya kutungwa kwa mimba. Jimbo moja nchini Urusi limeanzisha njia kipekee ya kusaidia watoto kuzaana kwa wingi baada ya kugundua kwamba idadi ya watu inapungua kwa kasi. Gavana wa jimbo la Ulyanovsk mashariki mwa Moscow alitangaza tarehe 12 Septemba kila mwaka kuwa siku ya kutunga mimba. Hiyo ndiyo siku ya miti ama siku ya kuenjoy tendo la ndoa. Hii ni siku ya mapumziko ambapo wanandoa huhamasishwa kukaa nyumbani kwa lengo moja pekee, kuhakikisha wanatunga mimba na kuzaa watoto zaidi. Hiyo siku ni siku ya kukaa uchi wote majumbani kwenu, mkifanya yenu karanga kwa wingi. Wanandoa wanaojaliwa watoto miezi 9 baada ya siku hiyo hupewa zawadi nono. Baadhi hupewa kamera, majokofu na wengine mashine za dobi za kufua nguo na kuosha vyombo. Ukimtungisha mwanamke mimba Septemba 12 huko Urusi, basi utapewa zawadi. Nenda Urusi. Kijiji cha Mehinaku Brazili, wanaume hutongoza kwa samaki. Katika kijiji kidogo cha Mehinaku katikati mwa Brazili, wanawake huwa na njia rahisi ya kuchagua nani wa kumkubali kati ya wanaofika kuwatongoza. Wanaume wanaomshindania mwanamke fulani hufika wakiwa na samaki mara nyingi. Aliyefika na samaki mkubwa kabisa huwa ndiye mshindi. Nchini Austria, wanawake huweka mafutaha kwenye makwapa. Maeneo ya mashamba nchini Austria ni utamaduni wa miaka mingi wanawake kuyapasua mafutaha kuyaweka kwenye makwapa yao na kisha kuwapa wanaume wanaowachumbia wakati wa ngoma kitamaduni. Iwapo mwanaume atalifurahia futaha hilo baada ya kulinusia na kuwa anampenda mwanamke huyo, atamega kipande cha futaha hilo lililojawa na jasho. Colombia, wanaume hupigwa ngwala. Katika jamii ya Guajiro, mwanamke hujipatia mwanamume wa kumua baada ya kumpiga ngwala na kumwangusha wakati wa kucheza ngoma kitamaduni. Kutokuwa na nguvu bila shaka kwa mwanaume huwa ni nafuu. Iwapo mwanamke atafanikiwa kumwangusha mwanaume kwa kumpiga ngwala, basi wawili hao ni lazima washiriki tendo la ndoa. Hii nayo si ni maana mpya ya kuanguka katika penzi. Denmark ndio stadi wa kutungisha mimba wakiwa likizo. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na kampuni moja ya safari za kitalii, raia wa Denmark hushiriki tendo la ndoa kwa wastani wa asilimia 46 zaidi wakiwa likizo na kwenye safari za kitalii. Asilimia 10 ya watoto wa Denmark mimba yao hutungishwa wazazi wao wakiwa ziarani. Mwaka 2014 kampuni hiyo ya Spice Travel iliahidi zawadi ya mahitaji ya mtoto wa miaka 3 pamoja na likizo murua kwa wanandoa ambao wangethibitisha kwamba mimba ya mtoto wao ilitungwa akiwa kwenye likizo iliyopangwa na kampuni hiyo. Hayo ni makubwa hayo, tunasema lo, makubwa hayo. Wagiriki ndio hushiriki tendo la ndoa mara nyingi zaidi. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa duniani na kampuni ya mipira ya kondomu ya Durex, ambapo walishirikisha watu karibu takriban 30,000 wa miaka zaidi ya 16 katika mataifa 26. Wagiriki wanaongoza kwa kushiriki ngono. Kwa wastani Wagiriki hufanya tendo la ndoa mara 164 kwa mwaka. Ukizingatia hali ya hewa nchini Ugiriki ambapo hakuna baridi sana au joto linalopita kiasi, na ukumbuke kwamba wana bustani na mizeituni, si ajabu. Filamu nyingi pia huonesha utamaduni wao kama watu wenye kupenda ngono sana. Hata kwenye hadithi na ngano zao za miungu wa kale na binadamu wa kale huonesha kama watu wasiojali kushiriki ngono hadharani na wenye kupenda kufanyia majaribio mambo mengi na njia nyingi za kukoleza mahaba wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Kwako ni jambo gani la kushangaza kuhusu tendo la ndoa umekumbana nao au kufahamu maishani? Karibu.
Endelea kufuatilia makala hizi hapa hapa. Usisahau kudondosha komenti, like, share, subscribe. Asante kwa kutazama.